Sasa na pengine project ipi ambayo ipo hewani kwa sasa?
Cha kwanza mimi naweza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu unajua imekuwa ni kwa mara chache sana watu wanazungumzia swala kama hilo. Ukilinganisha anasema mimi umekaa kimya, mimi si vipi, mbona tukuone, hatuoni ile speed yako kama ya before. Kitu ambacho watu wanashindwa kuelewa kwamba mimi nipo na ninafanya kazi na namshukuru Mwenyezi Mungu. Hivi tu karibuni juzi nimetoa kazi yangu mpya au nyimbo yangu mpya ambayo inaitwa Aya, ambayo inapatikana kwenye digital platform zote, unaweza kwenda YouTube na mitandao mingine yote ya kijamii. Yes, ukaipata Aya. Lakini swala la ukimya nadhani tu ni swala la wakati, kwa sababu unajua wasanii hatutoe nyimbo kila siku, tunatoa nyimbo labda kwa wiki, kwa mwezi na hata kwa wengine kwa miaka pia. Kwa hiyo watu tu waendelee kumfuatilia Hamisi, waende YouTube ya Hamisi BSS, Boomplay na mitandao mingine yote ya kijamii. Yes.
Naam. Kwa ujumla unavyoiona Aya, maendeleo yake ikoje katika mitandao, namba zikoje?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu nyimbo ya Aya ni moja ya nyimbo ambayo imefanya vizuri, nyimbo ambayo imepata watazamaji wengi ukiangalia. Tofauti na hivyo tu, nyimbo ambayo imepata tunaita ile nini, yani imepata nafasi kubwa sana. Ukiangalia hata leo pia napata nafasi ya interview pia huenda kutokana kwa nyimbo ya Aya. Yes.
Sawa sawa. Baada ya Aya, pengine video vipi kwa upande wake?
Video ya Aya imetoka tayari, ingawaje tu ilitoka kwa kuchelewa kwa sababu ilikuwa ina muda kidogo imetoka audio afu ikafuata video. Kwa hiyo video ya Aya iko tayari na ukizingatia inapatikana YouTube au kwenye digital platform zote, unaweza kwenda wanaita Boomplay wapi na wapi, ukaandika Hamisi BSS Aya ukaipata. Yes.
Sawa sawa. Nini kinachofuata sasa baada ya Aya, au kutakuwa kuna album, EP? Kwa sasa ndio mwendelezo kwa watu hivi sasa, wategemea nini mashabiki wako?
Baada ya kutoka nyimbo ya Aya watarajie tu vitu vikubwa, watarajie pia project zingine na vitu vingine, kwa sababu siwezi kuzungumza kwamba mimi nitafanya hivi au nitafanya vile au nitafanya hiki, kwa sababu sisi ni binadamu. Tunafanya na Mwenyezi Mungu pia anapanga. Mwenyezi Mungu ndo tunamtegemea. Kesho na kesho kutwa tutafanya makubwa zaidi, lakini bila Mungu hakuna kinachotokea.
Sawa
Kwa hiyo mtarajie tu vitu vizuri kutoka kwangu, tarajie tu kazi nzuri, lakini kitu kikubwa tu asiache kumsupport Hamisi BSS na asiache kusupport muziki mzuri.
sawa sawa. Kutoka BSS mpaka leo tunamzungumza Hamisi ambaye anajitegemea. Mabadiliko na maendeleo yakoje kwa upande wako? Unaridhishwa na kile ambacho kipo au pengine unahitaji nini zaidi?
Kikubwa nahitaji tu support, support, tukizungumzia support katika njia tofauti tofauti. Hata leo mimi kupata nafasi ya interview hii ni support kubwa. Tofauti na hivyo nahitaji pia kikubwa tu ni support, kwa sababu mimi naamini support, bila support hakuna muziki, unaelewa? Kwa hiyo watu waendelee kumsupport Hamisi, lakini pia naridhishwa kwa sababu hata pale ulipofikia sio padogo. Kwa mfano unaweza kaona tuliokuwepo nao kipindi kile cha mashindano tulikuwa ni wengi, lakini huwezi kuona wote sasa hivi, unaona wachache. Hata huenda pia unamuona Hamisi tu. Kwa hiyo kikubwa tu kwamba watu waendelee kumsupport Hamisi, lakini pia watu waendelee kusupport vijana wengine, au hata BSS pia waendelee kusupport vijana wengine, ili kesho na kesho kutwa watokee kina Hamisi wengine.
Pengine nini unawashauri vijana ambao wanakwenda katika mashindano kama yale ya BSS? Wengine wanashinda lakini mwendo wao unakopo hauendani na kile ambacho wanakipata na ile speed.
Na ile speed ya mwanzo. Yes,
Unawashauri vipi pengine?
cha kuwashauri kitu kikubwa ni kwamba kwanza tu waendelee kumwomba Mwenyezi Mungu, kwa sababu mimi naamini sana katika imani ya Mungu au katika Mungu, kwa sababu bila Mungu hakuna chochote. Lakini pia kitu kingine cha pili, waendelee kupambana bila kuchoka, kwa sababu hakuna safari rahisi katika sanaa na hakuna kitu rahisi. Kila kitu kinahitaji muda, kila kitu kinahitaji uvumilivu. Hakuna mtu ambaye alifanikiwa tu eti imetokea tu akawa fulani. Hata leo wewe ndugu yangu mwandishi, huwezi tu kwamba eti leo tulianza kushika kamera kwanza kurekodi kwa mwandishi wa habari. Lazima ulipitia hatua kadha wa kadha. Huenda pia ulizaraulika, huenda ulikataliwa, huenda ulitukanwa na kusemwa vibaya na kadhalika. Kwa hiyo hata watu ambao wanatamani kushiriki Bongo Star Search, au mtu ambaye anatamani kuwa mwanamuziki, hata sio mwanamuziki tu, kwenye shughuli zingine, biashara na kadhalika, kikubwa ni uvumilivu na subira, kwa sababu huwezi kufanya kila kitu kwa siku moja. Kwa taratibu, kuna muomba Mwenyezi Mungu na jitihada zako, basi siku moja inakuwa.
Kabla ya kurejea katika lifestyle yako ya music, labda kidogo tugusie udaku kidogo ambao unaendelea katika mitandao ya kijamii kuhusiana na Hamisi na vitu vingine kama hivyo. Tuliona kuna clip ambayo inatembea kuhusiana na Hamisi kwamba analia, apewe support. Nini pengine na kilisababisha mpaka ikawa vile, au pengine nini, kuna ujumbe gani ambao unataka kuwafikia mashabiki wako na wadau mbalimbali?
Cha kwanza mimi naamini kwamba hakuna mtu ambaye anaweza tu akalia katika mitandao ya kijamii bila sababu, au mtu hawezi kulia tu isitoshe kwamba Mtu ambaye anajitambua labda na mzima kabisa wa akili timamu. Mimi nilikuwa nazungumza siku moja na kituo kimoja cha habari. Kwa nilivyokuwa nazungumza katika ndani ya uzungumzaji wetu, naona tu mpaka hisia zikafika za kulia, lakini kitu kikubwa tu kusupport, kwa sababu unaona hii leo mimi napata nafasi ya kufanya interview na wewe. Kuna vijana wengi huko mtaani wanaomba hizi nafasi, wanazitafuta hizi nafasi, lakini kwa uchache wao tunapata, au wengine pia tunanyimwa kabisa sehemu zingine. Kwa kitu kikubwa tu watu waendelee kusupport, watu waendelee kumsupport Hamisi, lakini pia sio Hamisi, huenda mimi nililia kwa kuwakilisha wengine. Tuko wengi sana huku mtaani tunahangaika, tunapambana kutafuta hizi nafasi. Kwa kitu kikubwa watu waendelee kutusupport, watu waendelee kutusaidia. Yes, hiyo ndio point kubwa.
Kwa hiyo ujumbe uliotaka ni uwafikie watu ni kwamba waendelee kumsupport Hamisa BSS bila shaka.
Kabisa. Sio Hamisi, ndio maana nimezungumza awali kwamba huenda akawa sio Hamisi tu, watu waendelee kusupport watu wengine na wengine, kwa sababu mtaani tuko watu wengi sana ambao tunafanya hizi harakati za music na kadhalika. Kwa kikubwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu na watu tu waendelee kusupport kama alivyosema awali, wengine na wengine, kwa sababu na mimi nitakuwa tunarudia tu maneno, lakini swala kubwa kwamba kusupport, kwa sababu hata mimi naamini wengi walisapotiwa kama leo tunavyosapotiwa sisi.
Okay.
Hata wewe ndugu mwandishi, wewe nao pia ulisapotiwa kwa hatua fulani mpaka kufikia leo ukashika kamera, ukashikia mimi kunioja Hamisi na watu wengine.
Sasa. Kingine ni umeonekana ukimpa support na kucomment katika page ya Champion Tornado, sasa hivi anajiita au sasa hivi anafahamika kama Power Punch, HassanMwakinyo namzungumzia. Ushikaji wako na HassanMwakinyo ukoje?
Mwakinyo mimi ni rafiki yangu sana. Mwakinyo mimi ni rafiki yangu sana. Hata ukiona tunataniana sana hata kwenye comments tuna share vitu vingi na ni bro, na pia ukilinganisha Mwakinyo sasa hivi analiwakilisha taifa katika masuala mazima ya ngumi na kadhalika, na ni mpiganaji tuseme wa nyumbani, kwa sababu tuna kila sababu tunasema ya kujisifia Mwakinyo ni ndugu yetu, ni Mtanzania mwenzetu ambaye anapambana. Kwa hiyo ni bro ambaye mimi pia na support harakati zangu, ni mtu ambaye pia sometimes nazungumza naye, naomba ushauri kutoka kwake, bro mimi naimba lakini kuna moja mbili tatu, kwa sababu anachokifanya yeye ni tuseme kama utashi tu wa sanaa. Yaani hatupishane sana, yeye pia anapigana, mimi pia naimba, vitu vyote ambavyo kama vinafanana. Yes.
Sawa sawa. Pambano lake la juzi bila shaka ulitazama.
Kabisa.
Nini maoni yako kutokana na kile ambacho kilitokea?
Cha kwanza mimi tu ni nimtoe hofu kakaangu Mwakinyo, kwa sababu tunafahamu hakuenda tu kupigana kwa ajili mimi ni Mwakinyo, lakini ameenda kulipigania taifa. Ukilinganisha yeye ni moja ya washika bendera ambao wanawakilisha vizuri bendera Tanzania kimataifa, na ukilinganisha yeye ni tunamtazama kama mfano, kwa sababu leo kuna watu ambao wanatamani kuwa kama Mwakinyo. Tofauti na hivyo, kikubwa tu cha kumshauri au cha kumwambia kwamba hile sio kwamba ndo mwisho wake yeye, kwamba asikate tamaa, na nafahamu kwamba katika kupigana pia dharura zinatokea. Hata ukilinganisha alishawahi kusema kwamba hata chanzo yeye huenda ilisababisha kushindwa ni kule begi lake kukuchelewa airport, unajua, na vitu kama hivyo, baadhi ya vifaa vyake ambavyo amevizoea. Unajua hata sisi wasanii tuna tabia kuzoea, labda mimi nimeshazoea sana gita langu na vitu kama hivyo, mic yangu sometimes hivyo. Kwa hiyo kakaangu Mwakinyo aendelee kuomba Mwenyezi Mungu, lakini pia mazoezi zaidi ambayo amesema, niliona juzi ameposti kwamba atapambana tena mwezi wa kwanza. Kwa hiyo kikubwa tu kwamba kumwombea Mwenyezi Mungu aendelee kupambana, lakini pia asikate tamaa, kwa sababu yeye ni mfano. Kuna Watanzania wengi sana au vijana wengi hata wasiokuwa Watanzania wanamwangalia yeye kama mfano.
Sawa sawa. Hivi karibuni pia serikali au tuseme siku ya Jumanne, leo ni Jumatano leo, walitoa taarifa kwamba itaichunguza ile pambano.
Jumatano.
Serikali wamesema kupitia kwa Waziri Mchengerwa watatoa uchunguzi ama watafanya uchunguzi kuhusiana na kile ambacho kilimtokea HassanMwakinyo. Serikali inasema kwamba haiko tayari kuona matokeo kama yale yanatokea. Unalionaje swala hilo?
Cha kwanza mimi niipongeze serikali yangu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia nimshukuru na pia niendelee kumpongeza Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwa sababu yeye amekuwa ni mtu ambaye ana mchango mkubwa sana katika tasnia au sanaa, kwa sababu anasupport sana vijana kulinganisha katika music, katika ngumi, riadha na hata mipira pia. Amekuwa mtu mstari wa mbele kuonesha kwamba anatamani siku moja aone sisi vijana wa Kitanzania au Tanzania inatoa watu mashuhuri kimataifa, unaelewa. Kwa mfano leo anapoenda kupigana Mwakinyo analiwakilisha taifa la Tanzania. Kwa hiyo niipongeze tu serikali, na kama ni hivyo itakuwa imefanya kitu bora zaidi, kwa sababu hata kwa wakati mwingine na kwa watu wengine pia zitojitokeza dharura kama hizo, kama itakuwa imetokea labda ubabaifu wowote.
Sawa sawa. Yote kwa yote, unalionaje sasa pambano lake la marudiano ambayo umelitangaza itafanyika Januari 23 mwaka 2023?
Kitu kikubwa mi kwanza mi naamini kwamba atashinda, kwa sababu hata pambano la hivi juzi niliamini kabisa anashinda. Pasi kutokea hizo kupotelewa vitu, kuchelewa airport, mabegi sometimes hivyo vitu kama hivyo, naamini angeshinda kwa 100% kwa sababu Mwakinyo naamini ni mpiganaji bora wa kimataifa, sio wa taifa, wa kimataifa. Kwa nini nazungumza kimataifa? Kwa sababu tumeona hata hapa nyumbani ashapambana mapambano kadhaa na watu ambao kutoka nje ya nchi ya Tanzania na ameshinda. Hivyo basi mimi kama Hamisi na Watanzania wengine, huenda imani yetu au imani yangu mimi binafsi kwamba Mwakinyo atashinda 2023 ambayo itakuwa ni Januari 23. Kwa hiyo kitu kikubwa tu kwamba namwombea Mwenyezi Mungu, lakini pia na Watanzania wenzangu wengine na watu wengine ambao tumuombee kaka yetu, ndugu yetu, rafiki yetu Hassan Mwakinyo. Mwenyezi Mungu amjalie tarehe 23 mwezi wa kwanza 2023, Mwenyezi Mungu ambariki akapambane akatuwakilishe na akashinde.
23.
Mimi na imani atashinda.
Tumalizie na kazi zako binafsi. Watu wategemee nini sasa baada ya project ambayo umeachia hivi karibuni, na nini ambacho unapenda kuambia mashabiki wako? Huu ndio wakati wako sasa.
Cha kwanza mimi nashukuru sana kwa nafasi ya interview, kwa sababu kama nilivyosema awali vijana tuko wengi lakini tunapata nafasi ni wachache. Cha kwanza watu waendelee kunifollow Instagram kama Hamisi wa BSS underscore, pia Twitter, Facebook na mitandao mingine yote ya kijamii Hamisi BSS, lakini pia wakasikilize ngoma yangu mpya ambayo inaitwa Aya, ambayo inapatikana digital platform zote, Boomplay, wapi, Audiomack, huko YouTube Hamisi BSS Aya, lakini wasiache kusubscribe, kucomment na kulike. Lakini pia kitu kikubwa tu watarajie vitu vizuri kutoka kwangu, zaidi na zaidi kwamba nawapenda sana. Mwenyezi Mungu anapanga na sisi binadamu pia tunapanga. Kwa hiyo tarajie tu vitu vizuri kutoka kwangu. Yes.
Nikushukuru sana, au pengine kuna jambo lingine ungetaka kuzungumza ambalo sijakuuliza?
Kitu ambacho hujaniuliza, sidhani kama kuna kitu ambacho hujaniuliza.
Chochote vile.
Mimi naamini umeniuliza kila kitu, kwa sababu hata maswali mengine sikutarajia kama utaniuliza, lakini umeniuliza maswali ambayo ya ndani zaidi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nakushukuru sana kakaangu, Mungu akubariki sana. Endelea kusupport vijana wengine kwa sababu tuko wengi huko mtaani tunatafuta hizi nafasi.
Shukrani sana Miss.
Shukrani sana.
Pamoja sana.